Bwana mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, kila siku tunazidi kukujuza mambo mbalimbali yanayotokea katika ulimwengu huu. Basi kama ni mara yako ya kwanza, usisite kulike, kusubscribe, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Leo tena nimekudondoshea bonge la elimu ambalo litakufanya uonekane mjanja na mara nyingine pia litakufungua kiakili na utakuwa ni mtu wa kipekee tena ndani ya mwaka huu 2025. Yafuatayo ni mambo ambayo ukiyaona katika maisha yako au ya jirani yako au ya ndugu zako, basi ujue kabisa hapo kuna laana kubwa ya ukoo ambayo inamuandama au inakuandama. Mambo hayo ni kama yafuatavyo. Cha kwanza kabisa ni kutafuta kazi kwa muda mrefu sana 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 na bila kufanikiwa, huku ukiangalia kabisa kwamba una vigezo vingi vya kupata kazi hiyo na kwamba una nafasi zote zinapatikana, lakini wewe unaenda unaonekana ni mtu wa kukosa na kukosa na kukosa. Basi ukiona hilo ni swali linakutokea sana au linamtokea moja rafiki yako au ndugu yako, basi jua kabisa kuna uwezekano mkubwa kuna laana ya ukoo ambayo inamfuatilia kwa kina kubwa sana. Hapo itabidi kufanya namna kuwatafuta watu wa kiroho zaidi ili waweze kumtoa katika laana hiyo. Jambo la pili ni kuwa na umaskini uliokithiri. Swala la umaskini ni jambo baya sana sana ambalo kila mmoja atamani au apendi kabisa kuwa nalo, lakini basi kutokana na namna ya maisha tu, basi unajikuta mtu yupo katika dimbwi hilo la umaskini. Basi ukijikuta kama ni familia yenu au ukoo wenu unaendelea kuwa na maskini, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akasema basi akatoa hata milioni 1 ya ghafla au ya haraka, basi ujue kuna laana ya ukoo ambayo inaifuatilia familia yako au hata wewe mwenyewe unakuwa nayo. Jambo la tatu ni kutengwa katika jamii. Unajikuta jamii yako nzima au marafiki zako, ndugu zako, basi wewe wanakutenga tu, au unamuona rafiki yako anatengwa sana na jamii yake, unakuta mambo muhimu hashirikishwi, basi jua kabisa hapo kuna laana ya ukoo ambayo inamfuata, ambayo imeshawekwa na inamfuatilia moja kwa moja. Hivyo basi ukitambua jambo hilo, basi fanya haraka sana kujitoa katika laana hiyo. Jambo la nne ni kukosa mtoto au watoto. Tunajua kabisa watoto ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia sisi waja wake. Hivyo basi utapokuta kwamba unatafuta mtoto kwa muda mrefu sana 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 bila kukosa, basi kunakuwa kuna uwezekano mkubwa kujua kwamba kuna laana ya ukoo ambayo ilikuwepo tangu ya mababu na mababu zako, manyanya na nyanya zako huko nyuma, ambapo waliingia. Sasa basi laana hiyo inazidi kwenda kizazi hadi kizazi mpaka imekufikia wewe hapo au imemfikia huyo ndugu yako au rafiki yako. Basi kwa kufanya hivyo ni vyema kabisa ukatafuta watu wa kiroho ili waweze kukuondoa juu ya laana hizo. Basi hayo ndio mambo ambayo leo nimeamua nikuletee, ambazo ni dalili nyingi sana au dalili nne ambazo unaweza ukaziona ukagundua kabisa hapa kuna laana inakunyemelea au laana ipo ambayo imewekwa na ndugu zako au na familia yako na ukoo nyuma huko. Basi fanya juu chini ujitoe, maana bila kufanya hivyo ujue hautofanya jambo lolote. Wewe utakuwa ni mtu wa kutafuta kazi unakosa, wewe utakuwa ni mtu unayetengwa na jamii, wewe utakuwa ni mtu ambaye una umaskini mkubwa, wewe ndio utakuwa ni mtu ambaye unakosa mtoto. Basi mimi sina mengine ya ziada. Kama utakuwa una comment na una lolote la kuelezea, usisite kuweka comment yako chini hapo, ila cha msingi zaidi usisahau kulike na kusubscribe na kushare na kucomment ili kusudi watu wengine waweze kupata elimu hii. Mpaka wakati mwingine tena, mimi nasema adios.